Karibu tena katika Zoom na Zu, na safari hii basi nimekaa nikatafakari nikasema, kwani mimi niko kwenye fani gani? Uandishi wa habari. Kwa nini tusizungumzie suala la uandishi wa habari? Na hiyo ni aidha uko kwenye print media. Tukisema print media ina maana kwenye magazeti, majarida, redio, televisheni. Kwa hiyo zote hizi ni uandishi wa habari. Najua kuna mjadala, watu wanajiuliza mwandishi wa habari ni nani, mtangazaji ni nani, lakini leo hatutolizungumzia hili. Leo sote tutazungumzia swala zima la uandishi wa habari, changamoto ambazo tunazipata, madhila ambayo tunapata na raha vile vile. Lazima kuna mambo mazuri lazima tunayapata kutokana na kazi zetu. Kwa hiyo nikikutaja jina naomba angalau upunge au pige ye. Tunaye Ezekiel Kamwaga. Ezekiel Kamwaga ni mwandishi mwandamizi nchini Tanzania, yuko jijini Dar es Salaam hivi sasa. Kama ulikuwa mtu ambaye unafuatilia magazeti ya Raia Mwema, amefanya uchambuzi kwa muda mrefu sana na mpaka sasa bado anachambua vile vile kwenye mtandao wa BBC. Sasa hivi mnaanza kuona uchambuzi wake. Vile vile tunaye bibi hapo Mariam Omar. Mariam Omar, niko naye mimi binafsi BBC, ni mwenzangu, nimemkuta BBC na mpaka leo tuko naye tangu alipokuwa radio na TV, na ni team manager wangu vile vile. Kwa hiyo mtamsikia na yeye uzoefu wake. Na vile vile tunaye Mbarak Islam. Mbarak Islam ni mwandishi wa habari wa Tanzania pia, ambaye ni tunasema investigative journalist, ni mwandishi wa habari wa masuala ya uchunguzi, na yeye yuko kwenye print. Kwa hiyo ndio maana mnakuta watu wengine sura zao hamjawahi kuziona, lakini maandishi yao mmeyaona sana. Kwa hiyo leo mnaweza kuona kumbe huyu ndo yule. Tukianza moja kwa moja, tuanze na mwanamke au tuanze na mwanamume? Hebu tuanze na Mariam. Sio kwamba nampendelea, lakini ladies first, wazungu wanasema. Kutaka kuwa wanaume msidude.
Yani.
Kutaka kuwa mwandishi wa habari. Watu wengi huwa wananiuliza mimi na hakika na nyinyi mnaulizwa. Kwa kifupi tu ni sifa gani uwe nazo mwandishi wa habari? Mwandishi wa habari mzuri, bora, sio kila mtu, lakini mzuri, awe na sifa zipi?
Kitu cha kwanza kabisa ni lazima mtu uwe ni mtu ambaye unajitolea. Nikisema kujitolea ni kwamba unajitolea kwa hali na mali, kiasi kwamba unajua wewe ni masikio na macho ya mtu ambaye yuko mbali, mtu ambaye hayuko karibu na matukio. Na vile vile kitu kingine ni kwamba lazima uhakikishe kwamba hubagui. Katika taarifa zozote zile utataka kufanya, hakikisha kwamba hubagui. Na kikubwa zaidi, unajua nimekutana na watu wengi sana pia mimi wananiandikia, wananiambia mimi nina sauti nzuri, mimi naweza kusoma. Hii fani watu wanaisomea, watu wanasomea hii fani, wanakwenda shule wanasoma kuhusu hii fani. Na utakuta wakati huu ambapo kumekuwa na vyombo vingi vidogo vidogo ambavyo vinachipukia katika mitandao ya kijamii, utakuta kila mtu anajihisi ni mwandishi wa habari, na ndio unakuta kuna kidogo athari nyingi, kwa sababu kuna habari ambazo ni za uongo, za kughushi ziko pale, kuna taarifa ambazo unaona zinaelemea upande mmoja, kuna waandishi ambao kidogo hata maswali hawajui njia ya kuuliza yale maswali. Kwa hivyo ni mambo mengi na inaanza pale mashinani. Ikiwa kama unataka kuwa mwandishi, ni vizuri kabisa ukajiandikisha katika chuo cha uandishi ama ukafuatilia masomo ya uandishi, alafu pale utapata misingi bora ya kukuwezesha wewe kuja kuwa mwandishi hodari, mwandishi ambaye hupendelei upande wowote, mwandishi ambaye unafanya kazi bila ya kuangalia hisia, unafanya kazi upande huu na upande huu kuhakikisha mambo yanakuwa sawa kabisa. Na bila shaka ikiwa kama utakuwa sasa mtangazaji, maanake waandishi tunakuwa na sehemu mbalimbali. Ukiwa kama utakuwa mwandishi na pia mtangazaji, pia tutaangalia pia na sauti yako iko vipi. Je, una ile punch? Unaweza ukazungumza vizuri, unaweza ukajieleza vizuri. Na ikiwa kama wewe ni wa kuandika pia unaangalia, maanake maandishi yanakuwa hata mengi zaidi, kwa sababu maandishi pale yanakuwa ni masikio na macho. Na ikiwa kama unafanya televisheni inakuwa pale watu watajionea, kwa hivyo inakuwa maandishi ni machache. Ikiwa ni radio inakuwa hata zaidi, maanake pia wewe bado ni macho pia vile vile na masikio ya watu. Kwa hiyo kunakuwa na tofauti nyingi sana.
Na kuwa hey, jamani, waandishi wa habari tunazungumza, hatuna mchezo. Sasa Mamu ameeleza vizuri, wajiandae. Ezekiel, kuna kitu nataka kuongezea kwenye hilo?
Ya, mimi la kwanza kabisa ambalo naliona la muhimu sana kwa mwandishi wa habari ni kuwa na kile kiu cha kupata taarifa. Hiyo ndo sifa ya kwanza kabisa, kiu cha kupata taarifa, kwa maana kwamba we mwenyewe huo na kama kuna taarifa huna inakuumiza wewe binafsi wewe mwenyewe. Kwa hiyo utasoma magazeti, utasikiliza redio, utaangalia televisheni, hiyo kiu kiwe nacho. Na mimi nakumbuka Wakati naanza kazi mwaka 2003 kwa mara ya kwanza, maswali ya kwanza kwenye interview wa Habari Corporation walikuwa nakuuliza hivi, mji mkuu wa Malawi unaitwaje? Sasa kuna mtu unakuta amekuja kuomba kazi, ana masters, alikuwa mtu mmoja aliulizwa mji mkuu wa Malawi akasema Lusaka, akakosa kazi. Yaani kwa hajui, yes. Kwa hiyo jambo la kwanza, dunia unaijua, yani wewe unajua rais wapi yuko nani, tume limetokea wapi, bila kuwa mwandishi wa habari. Yani wewe mwenyewe kwanza uwe na iko kiu, kwa sababu inakusaidia baadaye kujua kwamba habari ni ipi na ipi sio habari. Yani kwa sababu wewe kama hujui, kwa mfano jana labda wiki iliyopita kuna rais amefariki kwa nchi fulani, leo ukiambiwa kuna msiba unaenda kuandika kwenye kumbe wewe jamani, hiyo taarifa hiyo ni ya zamani. Kwa la kwanza kabisa lazima wewe mwenyewe ile swala la kutaka taarifa liwe kwenye kichwa chako. Hiyo inakusaidia kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili ni ujue ni namna gani ya kupata taarifa. Lazima kila taarifa ina maana yake, ina namna yake ya kuipata, ina watu wake wa kuitoa, huo unajua hii atachukua nani. Kwa hiyo ndio kule kwenye kujielimisha kwa mara ya kwanza kwenye kupenda kutafuta taarifa. Issue nyingine ambayo nataka kuongezea kwa Mariam ni ule uvumilivu. Uvumilivu hii Mbaraka Islam alinifundisha sana. Niseme kwamba Islam nimefanya naye kazi hiyo zaidi ya miaka 10, na wakati tunaanza pale Habari Corporation kwa star wa ofisi, kwa sababu yeye alikuwa ashafanya habari nyingi kubwa kubwa. Jambo moja kubwa kuhusu Islam ni uvumilivu. Islam kama story unatoka kumsubiri source kwa masaa 10, kwa masaa 8, Islam atakaa nje kwako atakusubiri mpaka akuone. Mtu mwingine atasubiri nusu saa atachoka. Mtu mwingine atasubiri masaa mawili atachoka. Kwa hiyo ule uvumilivu kusema hii story hata kama ni siku 2 kuisubiria hapa hapa bila kulala nitaisubiri. Hiyo lazima uwe nayo uvumilivu kwenye kutafuta story, lazima uwe nayo. Na ndio maana Zuhura mnafahamu huko kwenu Ulaya, utakuta mtu anafanya story investigation miezi 6, kuna stories zinafanya mwaka mzima, miaka 2. Usikate tamaa kwamba kuna siku story itakuja. Kwa uvumilivu ni sifa moja muhimu sana kwenye kutaka kuwa mwandishi wa habari mzuri. Lakini la tatu na ambalo pia nimeliona Tanzania ni kwamba kuwa mtu ambaye yuko fair.
Ezekiel inaanza, unajua hilo la mwisho.
Aha, ndio la mwisho. Maskini. La mwisho nilikuwa nasema ni lazima mwandishi mzuri uwe kwa tabia uwe uko fair. Kwamba wewe kama una hasira yako na Zuhura, sasa ukishashika kalamu ndio unasema hii kalamu kazi yake ni kushughulikia watu. Kwa hiyo ukishakuwa fair, maana yake ni kwamba utatengeneza marafiki wengi, utaripoti habari zako vizuri na hutakuwa mtu wa kutumia kalamu yako vibaya, kwa sababu hilo pia ni tatizo kubwa sana.
Unaposema kuna nini vizuri, na maana husemi makosa, hukosoi, unasema mazuri yake tu.
Hapana, kuwa fair maana yake ni kwamba kama mtu amekosea utasema amekosea, kama hajakosea utasema hajakosea, na usitumie chombo chako cha habari au kalamu yako kama sasa bunduki ya kuumiza watu ambao una matatizo nao. Yaani lazima rohoni kwako wewe ni mtu ambaye ni mtenda haki. Utakuja kuwa mwandishi mzuri sana ukiwa mtenda haki, mwadilifu.
Uwe mwadilifu kwa kifupi.
Yes, mwadilifu.
Yeah.
Mbarak, umesikia mambo, unaongezea lipi hapo kabla hatujaingia kwenye uzoefu wenu binafsi?
Mimi nadhani mengi yamezungumzwa na Mariam na ameongezea Ezekiel, lakini jambo la msingi na kubwa kuliko yote kwa kuzingatia uzoefu ni kwamba mwandishi wa habari kwanza anatakiwa awe anaipenda ile kazi yake, kwamba anafanya kazi. Nasema kuna watu wanaambiwa madaktari wanafanya kazi ni wito. Nadhani uandishi wa habari ni wito zaidi. Uandishi wa habari si mahala pa kusema unakwenda kwamba ni umekosa ajira unakwenda kutafuta ajira kwenye uandishi wa habari. Si kweli. Ni kweli unaweza kupata riziki, kwa maana binadamu lazima ufanye kazi yenye kipato, lakini uandishi wa habari sio mahala pa kusema kwamba sasa nimekosa huku niende kule nikajistiri nikafanye kazi. Uandishi wa habari ni wito na unatakiwa uwe ndani ya damu yako. Na kutoka hapo ni jambo ambalo amezungumzwa na wenzangu, ni lazima usome, uelimike, kwa sababu uandishi wa habari unataka kuwaelimisha watu, unataka kuwajuza watu. Huwezi kuwajuza watu kama wewe mwenyewe hujajielimisha. Ni lazima ujielimishe, lazima ujue mada ambayo unataka unaifanyia kazi, mada ambayo unaizungumzia, mada ambayo unaichunguza kama ni habari za uchunguzi, mada unayoitangaza kama unaitangaza, lugha kwa watangazaji, lugha unayotumia kama ni Kiswahili, kama ni Kiingereza, uwe unajua lafudhi, Jinsi ya kutamka matamshi, maneno, majina ya watu na kadhalika. Lazima vitu vyote hivyo vizingatiwe. Kwa hiyo unahitaji kazi kubwa sana ya kujifunza kila siku. Mwandishi wa habari anajitakiwa awe anajiendeleza, anasoma, kwa sababu anasoma mazingira, anasoma anachokifanyia kazi. Na kwa sisi katika nchi zetu maskini kama Tanzania, tunajikuta kwamba saa nyingine hakuna specialization. Unajikuta mwandishi wa habari unaandika habari za michezo, unaandika habari za siasa, unaandika habari za afya. Sasa wewe unakuwa ni mtu wa aina gani? Unasoma afya, unasoma mambo ya siasa, unasoma mambo ya sayansi, unasoma mambo ya hali ya hewa. Kwa mfano mimi nilikuwa nashughulika na mambo ya hali ya hewa, unachunguza mambo ya mikataba, unakwenda mahakamani, unaandika mambo ya sheria. Sasa bila ya kusoma utajikuta unaandika, unakuwa wewe kituko na kichekesho. Matokeo yake chombo chako hakitaaminika na wewe mwenyewe hutaaminika na utapoteza hata imani yako kwa wale watu ambao unawafikia.
Safi sana. Kwa hiyo nadhani kwa mtu ambaye anataka kuwa mwandishi wa habari ameshasikia ni wito, sio tu unaenda ukitegemea labda utapata fedha au nini. Nije kwako Mamu sasa, kwa sababu watu wengi unajua wanaweza wakakuona wakasema huyu mwandishi wa habari wengine kwa mfano kwenye magazeti watu hawajui sura zao, wanasoma habari zao, lakini zingine zinakuwa kuna mambo mengi ambayo mwandishi wa habari anapitia mpaka ile taarifa inatoka, na watu wengi wanakuwa hawafahamu. Hebu Mariam tutajie, au Mamu, umeshazoea kuita Mamu, taarifa ipi ambayo yani wewe ukikaa ukifikiria, tuanze na ambayo ilikuwa labda ya hatari kidogo, ambayo uliona ilikuwa ikuhatarishe, lakini ndio kama tunavyokuona bado upo, kwa hiyo uliokoka. Ilikuwa ni hatari.
Nilinusurika. Ni nyingi. Labda kwa haraka haraka naweza kufikiria mbili. Moja ni wakati actually nikiwa nafanya radio, na wakati huo nilikuwa nafanya kipindi maalum ambacho kinaangalia mambo mengi. Kilikuwa kinaangalia masuala ya wezi, kilikuwa kinaangalia masuala ya mimba za utotoni, watu wa mapenzi ya jinsia moja, kwa hivyo vitu vingi tu. Halafu pia kikubwa zaidi kilikuwa kinaangalia yale mambo ambayo yanatendeka pale gerezani, ambapo unakuta labda katika magereza ya wanaume kuna wanaume wanabakwa na wanaume wenzao. Sasa nilikuwa ni safiri mpaka Afrika Mashariki, na nikawa na fiksa wangu Faruk Karim alikuwa pale Zanzibar. Sasa akaniambia usiwe na wasiwasi, mimi nina watu ambao wanawaita ex prisoners sijui, akawa anasema wapo wengi sana, kwa hivyo tutapata mambo mengi kutoka pale ndani. Kwa hiyo nitawatafuta, tutakwenda pale ufuoni tukutane, tutapata
Kwa hiyo umetoka zako London mpaka Zanzibar kwenda kukaa kwenye.
kukava. Na wakati huo nilizunguka sana, manake nilikwenda Zanzibar, nilikwenda na nino Dar es Salaam, nilikuwa Uganda, nikaenda mpaka Kenya na nikamalizia Marekani. Na yote hiyo ni kukusanya, kama alivyosema Ezekiel, inachukua muda. Sasa wakati huu nilikuwa naangalia hasa hilo swala la watu kubakwa katika magereza. Sasa nikawa natafuta mbakaji na alobakwa. Sasa na hawa wote tayari watakuwa wameshamaliza vifungo vyao. Kwa hiyo kuja kuwapata itakuwa utawapata nje, lakini watazungumza vipi? Sasa hapo ndipo
Na watakubali kuhojiwa?
bali kuhojiwa. Sasa nilipokwenda nikawa najaribu kuwapata hasa walobakwa. Na unajua mwanamume kuzungumza kusema amebakwa kidogo inakuwa aibu ile, unaona.
Oh,
Na kumpata mwanamume tena aseme mimi nilibaka inakuwa aibu, unaona sasa. Kwa hiyo kwanza nilisumbuka sana. Nikamwambia ule fiksa wangu Faruk, nitafutie watu ambao unafikiri wanaweza wakazungumza. Akaniambia usiwe na wasiwasi, nitawaleta tu. Kwa hiyo alisumbuka kiasi, akawa amempata mtu anajiita ndio kama kiongozi wa wafungwa. Maanake kila siku anaishi, yeye anaishi gerezani tu. Huwa anatoka mwezi mmoja anafanya uhalifu anarudishwa. Alikuwa anajulikana na kila mtu. Kwa hiyo sasa akampata yule yule, akamwambia mimi tukutane ufuoni saa fulani. Akamwambia basi mimi nakuja na Mariam alafu tutarekodi. Yaani tulivyofika ufuoni, nafikiri aliita wezi wote wa Unguja. Tuliangalia tukaona kiwanja kimesaki watu hivi, na tulikuwa na gari ndogo. Basi walivyotuona tu wakaja wakazingira lile gari wakasema mimi nataka kuhojiwa, mimi nataka kuhojiwa. Yaani ikawa sasa kidogo sasa tunashikwa na hofu ile. Ikawa wanataka kufungua milango, fujo likaanza. Nikasema Mungu wangu, sasa hapa ndio naja kufia hapa Zanzibar. Nilikuwa hata sina ubaya wote.
Basi wakaja wakawa wana maguvu na maguvu.
Kuhifadhi vizuri.
Sasa yule nani fiksa wangu akamwita yule kiongozi yule ambaye huwa maisha yote anaishi gerezani, akaambia, vipi wewe, nilikuomba watu wawili, mbona umeletea umati? Sasa ikabidi yule jamaa akasema, hawa jamaa wanasema hawawezi kutoka mpaka muwape. Mimi nikasema kazini kwetu we don't do that, hatujaruhusiwa kufanya hivyo. Sasa ikabidi yule Faruk azungumze na yule bwana awabembeleze, karibu kama 20 30 wakakubali kuondoka, maanake tumesema tutawafuata wakati mwingine. Kama 15 hivyo wakasema lazima wahojiwe Zuhura. Ikabidi sasa tuanze kuwahoji, hata sijui namuhoji nini, maanake kila mtu ataka kuhojiwa tu, wewe ni hoji. Alafu nini tatizo lako ni wewe ni hoji tu.
Ni mradi tu ujiokoe na maisha.
Ili mradi. Kwa hivyo ilibidi tufanye hivyo, lakini baadaye walipoondoka wote, yule ambaye alibakwa maskini na mdogo alikuwa ameiba baiskeli, alipelekwa gerezani, akajikuta amepewa velem, akambaka wote. Huwa akazungumza na mimi, alafu yule mbakaji naye nikawa najaribu kuzungumza naye, hataki kusema, lakini ilinichukua karibu siku mbili, nimemaliza kanda karibu sijui ngapi nikizungumza naye nipate sentence mbili tu ya kusema mimi nabaka na mimi ni mbakaji, na baadaye nilikuja kupata. Kwa hiyo unakuta tunapitia mambo mengi sana. Hilo lilinishtua sana. Na jingine haraka haraka tu nisiwachukulie wenzangu nafasi. Nilikuwa Nigeria wakati wa uchaguzi, nilikuwa nakwenda kukava uchaguzi wa Nigeria mwaka 2006. Sasa nikajikuta pale katika, unajua ni kituo ambapo cha mambo yote ya tume ya uchaguzi yanapatikana pale, mpaka matokeo, kila kitu. Pale kuna gari nyingi sana. Kwa hiyo sikuweza kujua zipi ni taxi, zipi ni za watu binafsi, lakini tulikuwa tumeambiwa hizi taxi ambazo zina mstari wa yellow zile tusiziamini sana, maanake zenyewe ni, haziaminiki. Kwa hiyo mimi nikaona kiji Mercedes kimekuja pale, nikaona wacha niingie. Namuona mwanamke ameshuka, alikuwa amekaa nyuma ameshuka, nikasema na mimi niingie. Basi mimi nikaingia tu, nikamsalimia yule bwana, habari gani, nakwenda hoteli, nilikuwa nakaa Hilton Icon. Yule bwana akasema funga mlango, akapeleka gari mbio kweli. Basi tukaenda mpaka tukafika Nikon, namuuliza pesa ngapi, ananiambia hii si taxi. Nikamwambia si taxi. Akaniambia ndio, nimeona wewe ni mgeni na aloshuka alikuwa mke wangu. Kwa hiyo nikaona mke wangu atashindwa, mwanamke gani ameingia gari la mume wangu, ndio nikatoka mbio hivyo. Nikasema Mungu wangu hapa sasa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo inabidi tunakuwa waangalifu zaidi, Zuhura. Kwa hiyo nilishtuka sana. Akaniambia kwanza leo ukitaka taxi itisha kwenye hoteli yako wakuitishie, usichukue tu taxi yote. Mwanamke wangu mkali angekuona angekuwa balaa hapa. Ndio nikakanyaga mafuta nilipokanyaga. Kwa hiyo vitu kama hivyo vingi tu.
Ni vituko vingi sana. Hebu tuende kwa Ezekiel. Unasikia watu hawajui kwamba mpaka wao wanaona tu story imeshatoka kwenye TV au kwenye redio au mtu umeandika, kumbe kuna mambo mengi sana yanatokea katika maisha ya mwandishi wa habari. Ezekiel, Mamu amefanya kwenye radio, amefanya televisheni, lakini sio kwa sababu wewe unaandika basi hakuna mitihani ambayo mnakumbana nayo. Hebu niambie kwa mwandishi wa habari wa masuala ya magazeti, niambie wewe kwa uzoefu wako ni mambo gani, jambo gani ambalo unalikumbuka, tukio?
Yes.
Mamu kataja mawili, najua nayo, lakini tuanze na
Mawili. Mimi nitakwenda haraka haraka, lakini kuna matukio matatu ambayo
waandishi wa habari. Wewe una matatu haswa.
nakumbuka sana kwenye maisha yangu ya uandishi wa habari. Kwanza haraka, mmoja mashuhuri hapa Tanzania anaitwa Sheikh Ponda Issa Ponda. Sasa Ponda kuna kipindi alikuwa anatafutwa na serikali wakati wa utawala wa Rais Benjamin Mkapa, baada ya mambo ya Mwembe Chai haya. Sasa ikatokea fursa ya kumuona alikokuwa amejificha. Sasa bahati nzuri wakati huo mimi nilikuwa nimepewa kazi na kuna mwaria alikuwepo marehemu sasa hivi anaitwa Cassian Malima. Nilikuwa nafanya kazi za kuandika habari za dini dini hivi, kama anavyosema Mbaraka, tunahamahama. Sasa wakati huo naandika habari za dini, kwa hiyo Ponda akawaambia watu wake kuna kijana yuko Mtanzania anaitwa Ezekiel Kamwaga, naweza kuongea naye kutokea mafichoni. Kwa hiyo nikaambiwa sasa tunakupeleka kwa Ponda. Sasa Ponda anatafutwa na serikali, haitaki kujulikana alipo. Sasa kwa kuna mzunguko wa kumtafuta Ponda alipo, wa kubadilishwa magari, unatoka hili unaenda huko. Yaani sawa sawa na unajiuliza kama huyo ni Ponda, wakati huo tunaongea na Osama bin Laden Hali ilikuwaje? Kwa sababu hiyo konda unatoka hapo unashuka gari hii, unakwenda gari nyingine, unashuka, unasema hapa simama kidogo, wanakuja watu wengine wanakuchukua. Sasa ule mzunguko, lakini kumbe mtu mwenyewe alikuwa yuko nadhani mitaa ya Ubungo Kibangu tu, wala sio mbali, lakini aina mzunguko uliofanyika na ile
Sasa nani wanakuzungusha watu wake, sio?
kubadilishwa na kila kitu, unaweza kufikiri mpelekwa watu wake, kwa sababu walikuwa wanataka kuona kama ni maalum ya kijeshi. Kuna wakati mpaka ilikuwa kama vile unazibwa usione kinachoendelea, unawekwa chini ya kiti na nini, mpaka mwishoni nikamuona na hakuwa na shida yoyote, mpaka nikamuona tukafanya interview, ilikuwa nzuri, haikuwa ya kutishia maisha, lakini ule mzunguko ukaa chini ya kiti usimuone, afu watu wakuchekea wakufanyaje, kidogo ilikuwa chilling wakati huo. Ya pili ilikuwa mwaka 2014.
Wakati wa Ezekiel kilikuwa kidogo kidogo, si ndio? Haukuwa kibamba.
Nilikuwa mwembamba, sio kama sasa hivi. Sasa alafu mwaka 2014 nilikwenda Rwanda. Kuna mauaji yalitokea Sierra Leone. Wanaofuatilia historia ya hivi vita vya wenyewe kwa wenyewe Afrika mwaka 99, kwa kuna mauaji pale Sierra Leone, vita wenyewe kwa wenyewe, na kuna operation ilikuwa inaitwa Operation No Living Things. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahusika na operation ni mtu mmoja akaitwa Isa Hassan Sisi, katika wale magaidi wale. Sasa huyu Isa Hassan Sisi ndio alikuwa mtu ambaye alikuwa anakata watu mikono, anakata watu miguu na kuuliza unataka kuwa kilema miguu au mikono, unataka wanaita full suit au nini. Kwa hiyo alifanya ukatili wa ajabu sana. Sasa nilipoenda Rwanda nikapewa fursa ya kuingia katika jela waliofungwa yenye ulinzi mkali kwa ajili ya kwenda kufanya interview na huyo Hassan Sisi, na nikamuona Zura, na ambacho sitakisahau ni kwamba kichwani kwangu nilikuwa nafikiri hawa wauaji kwenye nchi zingine wanaokata watu, wanaua watoto, wanaua wanawake kwa kuwakata na mapanga, labda ni majitu ya kutisha na kila kitu. Lakini kiingia kwenye chumba chake nikamkuta Hassan Sisi kavaa jezi ya Arsenal, anaangalia mpira, ni binadamu wa kawaida, tunaongea, tunacheka, na ndio nikajifunza kwamba kumbe binadamu kubadilika na kuwa kama mnyama sio kitu cha ajabu sana. Yaani sisi binadamu tunajiona hivi wazima, lakini ubongo ukiflip kidogo, mimi naenda jela kukutana na mtu ambaye anakata watu mikono na miguu, naenda peke yangu huko itakuwaje? Lakini kumbe hali wala haikuwa hivyo, kumbe ni mtu tu wa kawaida. Tumeongea naye na nikajifunza pia kwamba kwenye jela hizi za Umoja wa Mataifa wafungwa wanatakiwa kula nyama, na wasipokula nyama wanalalamika. Nakumbuka makala aliandika kwenye gazeti, nikalalamika sana. Nikasema huu mfumo wa kimataifa ambao watu wanaiba kuku Tanzania, wanaiba vibaka tu, wanapelekwa jela, wanakula maharage, alafu hawa wafungwa wa jela za Umoja wa Mataifa, mtu kaua, asipopewa kuku analalamika na serikali inashutumiwa kwamba kwa nini wafungwa wajala kuku. Kwa hiyo nikasema huu mfumo wa kimataifa una matatizo. Kwa hiyo la tatu ambalo linakaribia mauaji, niliandika wakati fulani story ya mtu na Islam watakuwa wanamjua, lakini sitaki kutaja jina hapa, na yeye Zuru anamjua. Lakini baadaye akaja akasema baada ya mimi kuandika ile story alichukua bunduki nyumbani kwake, halafu akawa anakuja ofisini kwangu aje kunipiga risasi. Lakini bahati nzuri mke wake akamuona wakati anakoki hiyo risasi, hiyo bunduki, na akamzuia, akaita watu. Kwa hiyo jamaa baadaye akanipigia simu akaniambia, mimi nataka nikuue. Kuna bahati kwamba mshukuru mke wangu alinizuia na ndugu na marafiki. Kwa hiyo ni ambayo ni mtu ambaye sema kabisa nilipanga kukuua. Kwa hiyo ni vizuri kuiacha hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio tokea hiyo story kuu. Nimemaliza Zura ba.
Haya, naona kama picha, aha, umerudi sasa hivi. Ezekiel, asante sana kwa uzoefu wako na Mamu. Nacheka lakini najua, yani na imagine kabisa mambo ambayo yangekuwa yametokea. Ulipotaja umemhoji huyo wa Sierra Leone, nakumbuka mimi nilivyoanza kazi BBC radio nilianza siku hiyo nikaambiwa naenda kamhoji Laurent Hun. Nilikuwa nikisikia tu kwenye news waasi nini.
Yeah.
Siku ya kwanza nilishangaa nikasema ala, kumbe Hapo unawahoji tu kama kawaida. Kwa hiyo ilikuwa experience nzuri sana. Nilikuwa ninashangaa sana kwamba tunawapigia simu kama kawa, yani ni watu kama unavyosema, nikakumbuka yani kweli watu wa kawaida marafiki zako
Ina raha zake. Kawaida kabisa.
kabisa kabisa, lakini ndio unavyoonyesha binadamu anavyokuwa, yani anaweza kubadilika. Tutazungumzia, twende kwa Mbarak, na hakika wewe sasa ni kabisa mwandishi wa uchunguzi. Hebu tuambie, lazima una matukio ambayo unayakumbuka vizuri sana.
Ni labda unajua waandishi wa habari ni wazungumzaji sana. Sasa mimi sipendi kuwa mzungumzaji. Lakini labda tu nianze na
Yako leo.
habari za mwanzo mwanzo wakati najifunza kazi. Nilikuwa naishi Shinyanga, nilikuwa mwandishi, lakini mwandishi naandika kwa mapenzi tu, nafanya biashara lakini naandika, nafanya shughuli zangu na tofauti na habari. Tukio kubwa ambalo linabaki katika historia kwa maisha yangu na historia hata kwa nchi yangu ni tukio la kuzama kwa meli ya MV Bukoba. Actually ni tukio ambalo lilinipa ajira, na kuanzia wakati ule historia yangu kama nilivyosema, na huwa mara nyingi ninapokuwa nawafundisha waandishi wa habari nawaambia swala la kujituma, kujitolea, wito ni sehemu muhimu sana ya uandishi wa habari. Kwa hiyo nilienda Mwanza wakati tu taarifa za awali kabla hata meli ile haijazama, ilikuwa imelalia upande mmoja. Kwa hiyo tukafika pale, lakini kumbukumbu yangu ya kwanza kwa sababu nataka nigusie hili kwa sababu lina mguso wa kijamii. Nilipofika mtu ambaye tulikuwa naye kwenye taxi, nakumbuka 504 kwenda bandarini, it happened akawa ni chief engineer wa meli iliyozama, anaitwa Mr. Adolf. Lakini sikujua, nimepanda taxi, dereva taxi akaniambia kuna abiria mwingine huko kama uko tayari kupanda hiyo taxi. Nikamwambia haina shida. Sasa njiani yule Adolf akawa anaelezea jinsi walipotoka Kemondo Bay, walipotoka Bukoba, walifika Kemondo Bay na mpaka mahali meli ilipozama. Nikafika pale bandarini. Adolf akaniambia usishuke hapa hapa kufai. Nikapiga picha ile meli imeegemea hivi haijazama. Akaniambia wewe nenda Bugando hospitali. Nikaenda Bugando, wakati ule mganga mkuu alikuwa Dr. Berege. Taxi ile akanipeleka Bugando. Kufika Bugando, Dr. Berege akaniambia wewe ni mwandishi wa habari? Nikamwambia ndio. Kama ni mwandishi wa habari, njoo. Akanifungulia mochwari ina vioo, akafungua mlango, akaingia, nikaingia ndani, akafunga mlango, akanifungia mle ndani. Maiti zimejipanga kwenye simenti, zingine ziko tu unaona wamefunga alama hapa, zingine zina namba, zingine zina majina. Akaniambia basi ulichokuwa unatafuta hicho hapo, maliza hapo, akaondoka zake. Kumbe kuna mahala ananichukulia, nitafanya nini? Kwa mimi nikataka kutoka, nikafunga roho, nikaanza kuangalia zile tagi, zingine zina majina, nikachukua nikaandika, zingine zina namba tu nikaandika. Kumbe ananiangalia, nilipomaliza akafungua mlango. Akaniambia njoo. Haya, kuna askari pale nje, akaniambia haya, andika majina hayo. Nikaanza kuchukua yale majina. Kutoka pale nikaenda nilipiga moyo konde, na nilikuwa mwandishi wa habari mwanafunzi. Nikatoka pale nikaenda bandarini. Kule bandarini nikakuta bado ile meli haijazama, ila kuna watu Wahindi walikuwa wanafanya kazi ya kutoboa ile meli ili kusaidia kumtoa mwenzao ambaye alikuwa ndani. Walikuwa wanawasiliana naye kwa simu zile za ni simu za kawaida za TTCL, lakini zile za wireless zina area. Kwa hiyo wakawa wanataka kumuokoa yule mwenzao, wakaitoboa ile meli. Walipoitoboa ile meli, mimi nikawa na observe. Watu wengine wanakaa huko mbali, mimi nika observe, nikaona kitendo cha wao kutoboa ile meli ndicho kilichosababisha meli ikazama, kwa sababu ile meli ilikuwa isizame. Walikuwa wanajaribu kuwaomba, kuna mwenye mmiliki wa feri ile Kamanga, ilikuwa anatakiwa aje aifunge ile meli, aivute, aisogeze pembeni nchi kavu ili isizame, waokoe wale watu walio kule ndani. Lakini kitendo cha wale Wahindi kutoboa, samahani kutumia neno Wahindi, walipotoboa ile meli ikazama na ndio ikawa mwisho wa ile tukio. Lakini baada ya pale sasa mimi niliandika story. Kwanza nilipata story ya majina ya wale waliofikia pale. Pili nikapata story Adolf Engineer ambaye alikuwa ana narrate tangu walipotoka Bukoba wakapakia mizigo kupakiwa, wakaenda Kemondo Bay. Kumbe watu wamekodi magari wakaenda Kemondo Bay wakapakia mizigo kwa njia ya magendo, bandari nyingine ya pili.
Kwa hiyo mizigo ikazidi pale. Kwa hiyo Adolf akawa anasimulia jinsi gani meli ilipoteza balance ikazama. Lakini pale pale Adolf akamtaja jina la nahodha ambaye hakuna mwandishi yote alikuwa anajua. Adolf akasema mwenzangu pia tulikutana naye nahodha anaitwa Jumanne Mwiru. Kwa hiyo nimepata jina la Adolf wa chief engineer, nikapata jina la chief engineer ambaye ni Adolf, nikapata na meneja wa bandari ya Kemondo anaitwa Prosper Rugumira. Kwa hiyo nikawa nimepata majina na majina ya wale marehemu pamoja na majeruhi ambao walikuwa Bugando. Kwa hiyo gazeti pekee kwa siku ile inayofuata lilikuwa lina majina ya majeruhi na majina ya marehemu, lina jina la captain, lina jina la chief engineer, lina jina la meneja wa bandari ya Kemondo, lina narrative, lina simulizi ya kutokea Bukoba mpaka Kemondo Bay, mpaka wakati wa tukio, mpaka ilipopinduka. Maana kwa mara ya kwanza meli haikuzama, ilipinduka, kitu ambacho kila mtu alikuwa haelewi. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho imenipa uzoefu wa aina yake ambao ni ikafikia mahala wahariri wangu walioko Dar es Salaam wakasema, wewe mwanafunzi au mwandishi mzoefu? Kama mimi mwanafunzi. Kwa hiyo hata waandishi waliokuwa kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza wakaambiwa bana, nyinyi bakini huko, kwa sababu siku ile ya kwanza nafupisha, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ilikuwa kila siku mimi nilikuwa ninakuja na story ambayo wenzangu wanakuwa nayo story. Siku wanapata ile story tayari gazeti letu liko barabarani. Kwa hiyo nilikuwa kila kukicha na sasa hiyo ni experience ya kwanza na kubwa katika maisha yangu. Na story nyingine ya kumbukumbu ni story ya nilikuwa nafanya uchunguzi wa rushwa katika ununuzi wa ardhi Dar es Salaam. Nakumbuka mtuhumiwa alikuwa Baghdad, alikuwa ni tajiri yeye na familia yake, walikuwa na viwanja, mamia ya viwanja. Samahani kutaja majina ya watu, lakini ndio hivyo, kwa sababu ilifikishwa mahakamani hiyo story na alihukumiwa. Nilivyokuwa nafuatilia hiyo story, ilifika mahala ikabidi kwenda kumhoji mhusika. Kamwaga alizungumza hapo, lazima huwezi kuandika habari, lazima upate upande wa pili wahoji, upate uongee na wachunguzi, uongee na msemaji wa TAKUKURU. Wakati ule alikuwa marehemu Kamazima, na Hosea ndiye alikuwa anaongoza, alikuwa ni mkurugenzi wa uchunguzi. Wote hao wapate kwa namna yako pekee, ilikuwa ni kazi kubwa, kwa sababu hata uchunguzi wenyewe niliandika na story, wachunguzi waliokuwa wanafanya ile kazi hawakuwa wachunguzi wa TAKUKURU, wakati ule inaitwa PCB, walikuwa wachunguzi. Hosea amepewa kibali na serikali kwa maana ya Ikulu, na akapewa gari la serikali. Nakumbuka ilikuwa Muso kwa kazi hiyo tu, kiasi kwamba alikuwa hata wachunguzi amechukua kutoka Kigoma, nakumbuka kutoka Tabora, nakumbuka kuna mmoja wa Masawe na mwingine kutoka Kigoma, ambao akawaleta Dar es Salaam kufanya uchunguzi. Kwa hiyo mimi nilifika pale nikawakuta, wakataka kunifukuza, lakini wakati nimeenda pale ilibidi nitumie hekima. Wakati napanda gorofani ilibidi chini nimtafute mtu mmoja tu, Abel Ngapemba, yeye aangalie muda ninaokaa pale, kwa sababu niliambiwa ni hatari, naweza nikadhuriwa. Kwa hiyo kila baada ya muda alikuwa anafuatilia kwamba niko salama. Kwa hiyo nikafanya ile kazi, nikamhoji mhusika. Bahati nzuri akachukulia kawaida tu, akanijibu ni kweli tumechunguzwa, ni kweli hao uliokutana nao hapo nje umewaona ni wapelelezi, wamekuja kunihoji, wamebomoa ukuta, wamechukua nyaraka na, lakini hiyo sio habari ya kuandika, kwa sababu niliona haina maana maisha hiyo, wewe nenda tu. Na nikaenda nikaandika ile habari, niliandika ile habari, nikahoji wahusika, nikamhoji General Kamazima, nikamhoji Hosea. Habari ile ilikuwa kidogo inatikisa. Na baada ya pale watuhumiwa walifikishwa mahakamani, na kwa baada ya ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo ni habari ambayo kidogo ni mwanzo kabisa wa uandishi wangu wa habari na ilinigusa. Ni nyingine nyingi, lakini nafikiri kwanza inatosha.
Kwa sasa na hapo ulisema kwamba hutozungumza sana. Nakwambieni waandishi hamna asiyezungumza sana. Wakati Ezekiel unafikiria, kwa sababu nitakuja kwamba jinsi ambavyo waandishi wa habari mimi binafsi tunavyohangaika kupata chanzo cha habari, jinsi ambavyo inabidi wakati mwingine tunabembeleza kuzungumza na mtu, wengine wanatujibu wanapotaka wenyewe, lakini watu hawajui kwamba tunapitia hayo. Anza kufikiria kidogo, lakini naenda kwa Mamu. Mamu, nataka kuzungumzia swala ambalo labda nyie nyote kwa sababu nyote mmezungumzia taarifa ambazo kwa namna moja au nyingine zinakugusa sana.
Kuna kitu kwa Kiingereza tunaita trauma au kwa Kiswahili tunaita kihoro, lakini neno jingine yani je, hizi taarifa ambazo huwa tunakuwa tunafanya zinatuathiri kisaikolojia? Kwa mfano, miaka na mikaka tumekuwa labda kila siku kazini tunatoa taarifa ya Syria wanapigana, Iraq wanapigana, na ni kila siku lazima turipoti. Lakini je, inatuathiri? Umenielewa eh? Inawezekana kabisa kuna taarifa ambazo zinatuathiri, lakini mtu unakaa kimya tu mwenyewe unagugumia. Sijui Mamu, kama katika hizo taarifa ambazo umefanya kuna ambayo labda ina
Ni nyingi, ni nyingi sana zimeniathiri, na kuna nyingine ambazo zimetuathiri kama timu. Kuna hii ya karibuni wakati Turkana walikuwa na lile tatizo la njaa, nakumbuka zile picha zilikuwa zinasikitisha sana. Timu yetu nakumbuka Zura, yani ilitugusa sana mpaka tukaamua kwamba tutatoa kidogo tulichonacho sisi waandishi, alafu tutawapa waandishi wetu ambao wanasafiri kwenda kule kwenda kununua chakula na bidhaa. Wala hatukuambiwa na mtu, ni sisi wenyewe, ilituuma kiasi hicho. Kwa hivyo kuna taarifa ambazo huwa zinatugusa sana mpaka unahisi ni jukumu lako kuhakikisha kwamba watu wanasaidiwa, hasa tukiangalia hilo swala la njaa na matatizo na ukame na nini kule Turkana. Kwa kweli ile taarifa ilitugusa sana. Lakini kando na hiyo, kuna taarifa nyingi nyingi tu ambazo nimefanya, na nimekuwa nafanya kwa kipindi fulani. Nilikuwa nimebobea katika masuala ya kufanya vipindi maalum. So kuna vipindi pia nilikuwa nafanya vya watoto yatima, kuna wakati nilikuwa nafanya kuangalia hawa changodoa ni nini hasa kinawapelekea kufanya mambo kama hayo. Na nakumbuka kuna moja ilinipeleka mpaka Uganda, na tulisumbuka sana kuwapata, maanake pia wanaogopa polisi, wanaogopa kuja kushtakiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo fiksa wangu kule Siraj Kaliango alinisaidia kuwapata, tukaenda mpaka barabara moja maalum, nafikiri mpaka sasa hivi inatumika katika hayo mambo, Speke Road. Pale Speke Road tulikwenda tukapata watu wengi sana na walikubali kuja kuzungumza na sisi, ili mradi tuweze tu kuficha sauti zao, maanake ilikuwa ni radio pia vile vile. Lakini walikuwa wazi kuzungumza na sisi. Kuna mmoja mwanamke alikuwa mjamzito kabisa, akasema yeye ana mume lakini ana matatizo, isipokuwa usiku anakwenda kufanya kazi ile, na mumewe hajali, anajua ile ni kazi, maanake pia mumewe anashughulika. Kidogo ilinichanganya akili hapo. Lakini moja ambayo ilinigusa sana ni ya binti mmoja, alikuwa binti mdogo, na nilivyokuwa nawaangalia, maanake walikuja hotelini kwangu, nilipokuwa nawaangalia nikamwona oh, binti amevaa vizuri, anaonekana yani mstaarabu kabisa. Nikamuuliza, oh, unafanya nini hapa? Akaniambia mimi pia ni changodoa. Nikamwambia, ah, mbona wewe mdogo sana hivi? Akaniambia mama yangu na baba yangu walikufa kwa ukimwi, kwa hiyo wakaniachia watoto wawili, tukawa tunakaa na shangazi na mjomba, wakatufukuza. Lakini mimi napenda kusoma, kwa hiyo huo usiku nakwenda nafanya hiyo kazi ya uchangodoa mpaka kama saa 7 za usiku, nakimbia nyumbani nalala, alafu asubuhi nakwenda shule, kwa sababu nafanya hiyo kazi changodoa, nilipe fizi yangu, nitafute chakula cha watoto wetu na nilipe na nyumba. Maanake alikuwa amekomboa kijumba kidogo tu. Kwa hiyo ilinigusa sana ile taarifa, yani ilinigusa sana kwa kweli, yani nilijikuta nahisi nina jukumu la kufanya pale. Lakini bahati nzuri tulivyotoa ile taarifa nje, ilivyokwenda hewani, watu wengi sana walijitokeza kutaka kumsaidia yule binti. Maanake ungemsikia ni binti ambaye alikuwa na akili, anasema mimi nataka nimalize hii, nimejipangia katika kipindi hiki niweze kumaliza masomo, niweze kuangalia ndugu zangu, niwaoneshe wajomba zangu na shangazi zangu waliotufukuza kwamba sisi tunaishi. Kwa hiyo mwandishi wetu aliniambia kuna watu wamekwenda wakamuulizia, na kuna familia moja ambayo kidogo Mungu alikuwa ameijalia ikaamua kumlipia nyumba, kumsomesha pamoja na ndugu zake. Kwa hiyo wakati mwingine vipindi ambavyo tunavyovifanya ni vya kuelimisha, kuwafunza watu, na pia vile vile pale pale ndani unakuta kuna watu wanapata faida kubwa kwa kupata kusaidiwa. Na ni vingi, ni ile naamua tu kukata, kupunguza punguza, maanake ni mambo mengi sana. Kuna wengine hata watoto yatima tumeamua kutaka sisi wenyewe kuwalea. Kwa hiyo yani ni mengi. Unajua tuna waandishi, tuna mengi ya kusema, ni miaka mingi. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo kidogo hiyo ya huyo mtoto wa kike, hiyo kidogo ilinifurahisha, manake ilikuwa na mwisho mwema na aliweza kwenda shule na kuangalia ndugu zake na akawacha kufanya kazi ambayo mwenyewe alikuwa haipendi.
Na muda umekuwa Ezekiel, sasa ninawaza nikupe nafasi na wewe hiyo kihoro hiyo, au tuendelee tu? Una kitu chochote unataka kuongezea hapo kwa Mariam?
Yes. Kwa ni kitu kimenijia haraka hapa ni kwamba kazi ya uandishi wa habari Zuhura inahusisha kufanya kazi muda mrefu sana kwenye maofisi.
Naam.
Kuna siku za sikukuu unasahau, ukiwa kazini Christmas, Idi, Pasaka, uko kazini. Kwa hiyo unajikuta unatengeneza urafiki na mtu ofisini ambaye anakuwa kama pacha wako. Watu wengine anakuwa karibu kuliko hata mkeo nyumbani au kuliko hata wadogo zako, kwa sababu unakaa kila siku asubuhi labda saa 2 mpaka asubuhi mpaka saa 3 usiku. Sasa mimi kwa mfano nilikuwa na rafiki Islam mwanafahamu, Godfrey Dirunga, alikuwa rafiki yangu sana. Unapompoteza mtu kama yule, kila siku ukienda ofisini umekaa kwenye desk unamuona. Kama huyu rafiki yangu najua kwao, ukienda atakuwa mtu wa Morogoro, kila siku nikipita Msamvu ni kama vile unamuona. Kwa hiyo mimi na trauma ya colleagues ambao unakuwa umewazoea, mmeshinda kazini kwa miaka 10, 15, yuko hapo uko hapa, alafu anaondoka duniani, huwa inaumiza sana. Lakini trauma ya mwisho ni ya kuna siku tunafanya makosa waandishi wa habari. Unaandika taarifa ambayo kuna mtu alikupa taarifa ya uongo au alidanganya, alafu ukaandika, na ulipoandika kile kitu kuna mtu akachukuliwa hatua, kafukuzwa kazi au kafanyaje, baadaye unakuja kugundulika kwamba ile taarifa haikuwa ya kweli na wewe umeshaandika, na yule mtu anakuambia ndugu yangu, mimi nilikuwa na kazi, sasa watoto wangu hawaendi shule, wafanyaji, na ukufanya makusudi. Ni kwamba kuna mtu alikupa taarifa za uongo makusudi na ukutimiza wajibu wako vizuri kutafuta huku na huku, matokeo yako unasababisha familia ya watu inaonekana inateseka, na pengine yule mtu anaonekana ni wa hovyo katika jamii, lakini kwa sababu wewe mwandishi wa habari hukutimiza kazi yako, hiyo nayo inaweza ikakusumbua muda mrefu sana kwenye maisha yako.
Ndio. Na ndio tunarudi pale pale, kazi yetu waandishi wa habari lazima tupate upande huu na upande huu. Zipo tunajua taarifa zingine hazihitaji upande wa pili, lakini tunajua kabisa kuna hasa hizo za kuhakikisha kumathiri mtu, lazima muangalie pande zote mbili. Ndio maisha, mimi wanaambia ukitaka kuwa mwandishi wa habari uwe pande zote mbili, na ndio maana usiharibu mahusiano pande zote mbili, kwa sababu pande zote utazihitaji katika kazi zako za uandishi wa habari.
Ndio.
Mbarak, kuna kitu unataka kitu ambacho kilikupa kihoro, labda ukikifikiria kilikutesa sana, kilikusumbua sana?
Kuna sitataja jina, lakini kuna mtu mmoja ambaye anaheshimika sana katika jamii ya Tanzania. Nilifanya habari yake. Bahati nzuri nilikuwa na nyaraka, nilikuwa mpaka na bank statement na nyaraka za kuhusiana na uhamisho wa fedha kutoka benki kuu kwenda kwake, na bahati nzuri nilifanya naye mahojiano na mahojiano yenyewe sio mahojiano ya hivi hivi, ni mahojiano sauti, wakati huo naandikia gazeti la This Day. Kwa hiyo nilimhoji na akajibu, na nikahoji wa mamlaka zinazohusika zikajibu. Nakumbuka nilimhoji mpaka Philip Mangula, alikuwa katibu mkuu wa CCM, kuhusiana na kampuni moja ambayo huyo mtu alikuwa anadai ni kampuni yake, ni kampuni ya chama, lakini yeye alikuwa mwanahisa, walikuwa na wanahisa wengine. Kwa hiyo nilikuwa na nyaraka za BRELA na mpaka uhamisho wa fedha na kila kitu. Nilimhoji Mangula, nilipata nyaraka za BRELA na muhusika wote niliwahoji. Lakini
Mangula, kwa hiyo wakati huo, kwa mtu ambaye hajui Mangula ni nani, alikuwa ni katibu
Mangula alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
wa chama cha
Niambia, mbona hii kampuni ina jina letu lakini sio ya kwetu na hatuitambui, tuliwahi kuisikia na kadhalika. Na ni mtu mkubwa mwenye heshima, kuheshimika katika jamii. Baadaye ile habari kuchapishwa, yule mtu akatoa matangazo kwenye magazeti na akataja jina langu, akatoa magazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania, ukurasa mzima katika kila gazeti kusema hizo habari ni za uongo, uzushi, hajawahi kuongea na mimi, hicho kama hicho hakipo. Sasa iliniumiza sana sana sana. Siku inayofuata wahariri wangu pamoja na mmiliki marehemu Reginald Mengi, tukaamua sasa tuandike neno kwa neno mahojiano yetu kati yake na yule mtu.
Nakumbuka hata headline iliandikwa na James Mpinga. Headline ilikuwa ni punching. Kwa hiyo headline yenyewe, na kwa hiyo tukaandika introduction, alafu baadaye tukaandika maswali na jibu, swali na jibu, swali na jibu. Siku inayofuata ikawa mtihani mkubwa zaidi.
Nice.
Na ilitetemesha, na baadaye tukaambiwa hiyo story isiendelee. Baadaye ikabidi tena tukutanishwe na huyo mtu kwa ajili ya kujadiliana naye, na bado akasema kwamba hiyo habari umeipata wapi na kadhalika. Nikamwambia habari ilikuwa ni ukweli. Ikafika mahala tukasema basi tuombane radhi yaishe, lakini haikupaswa kuomba radhi kwa sababu ilikuwa ni habari ya ukweli 100%. Unaona? Kwa hiyo ilinitesa mpaka leo inanitesa kwa sababu ilikuwa ni habari ya kweli na inasimama kwenye ukweli, na mtu anaheshimika katika jamii na bado unaambiwa hukuandika ukweli. Kwa kweli ilinisumbua na nilifanya kazi sana, kwa sababu mpaka unapata mahali unapata benki statement ya mtu kwamba kuna hela zimehamishwa siku fulani kutoka sehemu fulani. Una nyaraka za benki kuu, marehemu Balali wakati ule ameandika asaini hela kiasi fulani ziende kwenye kampuni hii, na kampuni hii imepokea, na huyu mmiliki ndo aliyeandika barua ya kuomba maombi na nyaraka za maombi yake. Na nilimhoji akasema mimi sina kitu kama hicho. Nilipotaja nina barua, hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya na hiyo mahojiano kwa hiyo ilinitesa kwa kweli.
Pole sana.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaniumiza. Of course maumivu mengine ni yale ya MV Bukoba, kuona maiti wakati tunatoka Bukoba kuja Mwanza, ilibidi tuache kazi ya uandishi na marehemu Kabendera Shinani, tukaanza kusaidia uokoaji kutoka kuokota maiti zile kuziweka kwenye meli.
Kabisa.
Ni mpaka leo ukikaa ukifikiria huwa inaumiza. Nilikaa siku ngapi hata kula samaki sina.
Pole sana. Ndio unaona sasa uandishi wa habari, na najua kuna vingi ambavyo tunakuwa tunafahamu, vingine hatutokaa tuviseme hadharani hata siku moja, lakini huo ndio mtihani. Ezekiel, nilisema nitakuja kwako. Sijui kama unakumbuka, na muda unaenda, kama unakumbuka umehangaika kutafuta source, yani chanzo cha habari. Naposema source, sisi wenyewe tunaelewa lugha, lakini kwa kutafsiri ni mtu wa kumhoji, wa kutaka taarifa fulani ambaye amekusumbua. Hebu kama unakumbuka, alafu na nyie na Mbarak na Mamu na nyie mfikirie hivyo hivyo.
Kwa kweli ya kwanza, yes, ya kwanza ni ya kwanza ni hiyo ya Ponda. Ni kwa sababu mtu, serikali yenyewe ina vyombo vyote vya ulinzi na usalama, haijui alipo, anatafuta. Kwa hiyo wewe huwezi kumpata, alafu unapigiwa simu, wewe uko wapi, njoo unione, alafu hujui yuko wapi, kaa stendi, unakaa stendi, inakuja gari ya kwanza na kuchukua mtu anakaa Ubungo Kibangu, gari ya kwanza ni Tabata, unashuka, ya pili nenda Magomeni, ya tatu nenda wapi, unashuka, alafu gari ya nne unaambiwa kaa chini kabisa. Hii yote kwenda kumuona mtu mmoja akupe taarifa ambayo watu wanaitafuta. Kwa hiyo lakini lingine, uzoefu wangu kwenye uandishi Zuhura ni kwamba kwanza unatakiwa kutengeneza jina. Ukishatengeneza jina, kuna watu watakutafuta wenyewe. Yaani kuna watu sasa hivi hapa Zuhura Yunus, ukipiga simu moja tu unaambia mimi Zuhura nataka nikuoze, kwambia njoo, lakini mwandishi mwingine akienda anakataliwa. Kwa hiyo upate bahati kwenye uandishi ujifunza kwamba wewe unaaminika, watu wanakujua ni mwandishi mzuri, alafu uwe na chombo kizuri. Alafu la tatu kwenye uandishi ambalo watu tulisemaji ni bahati. Mwandishi wa habari mzuri pia huwa na
My point ikianza kumwagika vizuri tena ndio inafaa. Haya, ulikatika Ezekiel,
nzuri. Yes, nimepotea.
ulipotea pale kwenye bahati.
Oh, sasa hivi unanisikia?
Japo kwa nataka kubishana na wewe, bahati gani?
Kwenye bahati.
Lakini sema hiyo bahati.
Kuna bahati. Unakumbuka Mbaraka Islam hiyo siku anapata stori yake iliyomtambulisha nchi nzima.
Ni bahati.
Alitakiwa apande taksi, ni bahati. Kwenye hiyo taksi ndo angepanda gari nyingine yote ambayo sio taksi, hiyo fursa ya kukutana na huyo jamaa. Mimi nakumbuka nilipata bahati ya kuto
Lakini vile vile Mbaraka alikuwa na nia njema, nadhani nia yake njema pia. Alikuwa yani ana ile ari ya uandishi wa habari, si ndio?
lazima na njema, lakini yes, lazima uwe nayo, lakini bahati unaweza kushangaa, yani at the right time unakuwa at the right place. Yani Mungu ana miujiza yake. Yani kuna story ni kama inakufuata mwenyewe ulipo. Zuru, umekuja zako Dar es Salaam, umekuja zako likizo, Mara unaambiwa leo kuna watu wanapandisha Tanga, wanashusha Tanga.
Na ilinitokea hiyo.
Ilikutokea umesha. Kwa hiyo
Nakumbuka nilipokwenda Marekani mwaka 2000 na ile mamu ile ya kwanza ile niliyokwenda,
Yeah, alikuwa anaitwa nani yule?
Barack Obama alipokuwa rais.
Ilikuwa ni Kimbunga.
Kufika leo siku ya pili si kimbunga. Na wala sikuenda kwa sababu ya kimbunga, mimi nimekwenda kwa sababu ya uchaguzi. Kwa hiyo ikawa tena na upepo na nini na nini.
yani yes.
Ilikuwa shughuli, ni kweli, lakini ni kweli.
Yes. Kwa hiyo mwandishi mzuri kuna bahati fulani tu Mwenyezi Mungu anaishusha, unapata bonge la story, bonge la inaenda kubadilisha kila kitu. Kwa hiyo mimi nadhani, lakini kikubwa ni kwamba ukishatengeneza jina Zuhura, huu usumbufu wa masosi upate, kinyume chake masosi unaanza kutafuta wewe Zuhura. Hakuna source ambaye hataki kuongea na mwandishi wa habari mzuri. Waandishi tunapendwa Zuhura, hilo ni swala la wazi kabisa. Waandishi wa habari wanapendwa na wanaheshimiwa.
Ndio, nakubaliana na wewe. Mamu, tunakuja kwako, nitaka tu kuzungumzia kuongezea hiyo kwamba uaminifu kwa source, hata kama uliwahi kutoa taarifa ambayo ilimchapa. Mimi wanaambia hawa watu wanajua huyu ni mwandishi wa aina gani na atauliza maswali ya aina gani. Kwa hiyo wanakuwa tayari. Unajua watu wengi wanashangaa kwamba kwa nini wewe ukienda kwa huyu anakukubalia. Anajua kabisa huyu ataniuliza maswali magumu, lakini anajua hutomuonea, yani utatenda haki. Wewe utauliza maswali, yeye anavyojibu hilo ni swala lake yeye, lakini wewe utamtendea haki, utaenda na upande wa pili na yeye maswali mwenyewe tu tena piga piga.
Lakini Zuhura Zuhura
Naam. Ezekiel.
Sheikh kumuonea mtu mpaka akasema ananionea.
Sasa Ezekiel hapo lakini bado uswahiba upo, umeelewa? Pamoja na yote bado tunaheshimiana, uswahiba upo kwa sababu anaelewa kwamba huyu mtu hajanikusudia ubaya.
Yes, yuko pale pale. Ndio. Ni kweli kabisa.
Lakini unajua kuna mwingine anaenda kabisa tayari ameshaandaa kwamba huyu naenda kumkomesha, na wale watu tunaowahoji wanatusoma, wanajua huyu kaja na ajenda, ndio maana wanakataa wakati.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu, nimependa sana ulivyotoa hiyo. Mamu, hebu niambie, kuna source wanasumbua jamani, hebu tupe vitu.
Wao tunasumbuliwa kweli, hata wakati mwingine unakuta unakuwa mkali kidogo, unaambia vipi bwana, hata hiyo taarifa utasema nyeti nyeti gani?
Nijua tu utasema hiyo.
Zuhura nakumbuka hicho kisa, lakini mara nyingi tunakuwa na watu ambao wanatusumbua kidogo, tunataka kufanya mahojiano nao. Na kwa nini tunataka kufanya mahojiano? Tunataka kutengeneza ionekane kwamba tumekuwa na balance, tumeweza kuzungumza na upande huu na upande mwingine. Lakini unakuta upande mmoja unakataa kabisa kuzungumza, alafu tukishamaliza tukitoa yale mambo yetu kusema kwamba juhudi zetu za kwenda juu chini ndio hivyo hazikufua dafu na kwamba hawakuweza. Sasa hapo wanaanza kulalamika. Lakini kingine zaidi ni kwamba wakati tunawahoja wa watu, na sisi tunapenda kutumia neno lile la devil's advocate, siku wakati wote huwa tunawauliza watu kulingana na maswali ya wasikilizaji wetu, kulingana na maswali ya watazamaji wetu. Linakuwa lile swali si lako wewe kama mtangazaji, linakuwa lile swali unauliza kwa niaba ya watu ambao hawawezi kumfikia mtu huyu, na ni upande wote, iwe ni upinzani, iwe ni wa serikali, iwe ni wa corporation, iwe ni lazima tuwe na ile tunampa mtu nafasi ya kuweza kujibu. Huwa tuangalie upande mmoja. Siku zote sisi tuna balance, lakini kama kawaida ya watu wote na mashirika yote na mifumo yote, ukizungumza na mtu ambaye labda hapendi upande ule mwingine, hawataangalia kama umebalance, watasema hapana bwana, hao wanapendelea, unaona wamezungumza na huyu. Ukizungumza na mwingine wa upande ule nao pia watasema hivyo. Na ukiona umefika pahali kama hapo, unataka ufurahi kwa sababu unajua kweli ninafanya mambo mazuri. Ikiwa upande huu unaona ninapendelea na upande huu unaona ninapendelea, ina maana mimi niko kati kati. Na hivyo ndivyo tunavyotaka kufanya, hivyo ndio siku zote tunataka kusawazisha. Lakini wakati mwingine watu wengi hawataki kuzungumza na sisi, unakuta wengine wanaogopa tu, na sipo tunampa nafasi kabisa, si tumesikia haya, wewe unasemaje kuhusu hayo? Manake ni kwa maslahi ya wananchi wapate kusikia upande wako nao. Kwa hiyo wakati mwingine tunasumbuka kupata hizo sources. Lakini kama tulivyosema, siku zote utakuta mahojiano yetu, hakuna siku sisi tunatoa jukwaa la mtu kuja kujinaki, hakuna siku sisi tunatoa jukwaa la mtu kuja kujipiga kifua kusema mimi ndio hivi. Siku zote watu wote tunaowahoji, tunahakikisha tunawahoji maswali ambayo watazamaji wetu ama wasikilizaji wetu ama wasomaji wetu watataka kujua.
Kabisa. Mbarak, manake dakika zimeyoyoma.
Na nataka kuchangia kwenye swala la kulinda chanzo cha habari, kumlinda sosi wako.
Kwako. Ndio.
Na mfano mmoja hai sana ambao siku zote nautumia. Kuna taarifa moja siku moja nilipewa na viongozi ni ndani ya baraza la mawaziri. Taarifa yenyewe ni nyeti, lakini katika gazeti la Rai, nikaichapisha katika gazeti la Rai. Ile habari ikaitwa polisi kuhojiwa. Mimi na wahariri wangu wakubwa wawili, siwezi kuwataja hapa, wengine wamewahi kuwa viongozi. Kwa hiyo tukaitwa polisi
Waweza kuotea au? Naweza kuotea ni nani?
tukaitwa, tulipoitwa kufanywa mahojiano, wale kwanza walianza kuitwa wale wahariri, wakaambiwa bana, wakawa wanani protect me, wananilinda kwamba sisi ndio tunawajibika na ile taarifa, sio mwandishi. Wakati ule mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Dar es Salaam anajua ni mimi, na aliambiwa na mtu niliyemhoji, kwa sababu nilimhoji IGP aliyekuwa na kaimu wakati ule, na akabana. Sasa IGP ndo alilalamika kwa nini nimeandika ile habari. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa inahusu polisi na serikali na vifaa. Kwa hiyo wale wahariri wakasema sisi hatuwezi kumleta mwandishi wetu. Yule akasema mimi tunamjua aliandika ni Islam, tunaomba aje tu, sisi hatutafanya kitu kibaya, tutaandika. Basi tukaitwa tukaandika maelezo. Sasa baada ya pale mkuu wa upelelezi DCI wakati huo akaniita, akaomba kujua chanzo cha ile habari. Alipoomba kujua chanzo cha ile habari akaniambia, nikakataa, nikakwepa, nikakwepa, akanifukuza. Baada ya miezi mitatu nikapata taarifa sehemu nyingine. Yule mtu akasema, yule mtu nitamheshimu mpaka kufa, kwa sababu pamoja na nikuwa ni mtu tunayeheshimiana, amekataa kunipa chanzo cha ile habari. Kwa hiyo nikionyesha nimekasirika, lakini moyoni nilifarijika. Maana yangu ni nini? Ni kwamba unaweza mtu akakasirika kwa kutokufichua chanzo cha habari yako, ukaacha, lakini yule mtu atakuheshimu kwa wewe kumnyima chanzo cha habari yako, kwa sababu kesho na kesho kutwa yeye atakuwa ni chanzo.
Chanzo.
Ataona kumbe yule mtu kama aliweza kutoa taarifa ya chanzo fulani cha faragha kwangu, kesho si atatoa kwa mwingine. Kwa hiyo tunasema kwamba ni lazima, hata kwa nini, hata kwa ndugu yako, hata kwa rafiki yako, hata kwa swahiba wako, kwa sababu sisi tuna masosi ambao wengine ni marafiki zetu.
Kabisa. Kabisa.
Huyu ni sosi kwa madarakani, nakwambia bwana, rafiki yangu mimi siku nyingine nakupa habari. Sasa kwa hiyo kwa nini na wewe usiniambie yule aliyekupa habari? Ukithubutu kufichua ndio umempoteza yeye na wengine na wengine.
Imekwisha. Na watu wanazungumza bwana, wanaambizana kabisa.
Bwana yule ukimwambia
Hafai yule. Ya, kabisa kabisa.
ulinzi wa chanzo cha habari ni jambo la msingi kabisa kwa wana. Uwe na kifua hata kwa gharama yoyote ile, upoteze kazi yako, hata ushtakiwe, upate matatizo, pengine ni bora ya kupata ya kukupata.
Jamani, asanteni sana. Maana naona time zimeyoma bado yani na hamu tuendelee.
Tunaweza kuwa na part 2.
Itabidi tufanye part 2 kwa kweli, kwa sababu ninajua bado kuna vitu sijavichokonoa hapo, lakini ndio hivyo. Asante sana Ezekiel Kamwaga ukiwa jijini Dar es Salaam, Mbaraka Islam uko Zenji, najua mambo ya uchaguzi tena hapo, siulizi sana, unakinga sources na kila kitu. Mamu akiwa hapa London, na mimi nashukuru sana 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 Zoom na Zu, na tulikuwa tukizungumzia fani yetu ya uandishi wa habari. Shukran sana.
Shukran Zuhura.
Asante sana.